Nipe hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua. Haleluya. Moja zaidi. Mwokozi wewe, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, moja zaidi. Oh, Mwokozi nipe hatua. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Haleluya. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye kiti chako kwenye uwepo wa Bwana tukasikilize.
Bwana Yesu, tuko mbele zako, watoto wako tunasubiri kutoka katika meza yako kuu, madhabahuni pako, ili Bwana ukatupe chakula chako. Sema na nafsi zetu, maana tunahitaji kusikia kutoka kwako ili maisha yetu yakabadilike. Bwana Yesu, natiisha kila nafsi mahali hapa mikononi mwako sasa, ili Bwana ukapate kutujaza kila mmoja kwa jinsi ya uwezo wake wa kupokea, ili Bwana tunapotoka mahali hapa tuwe tumepiga hatua tena moja zaidi tuweza kusogelea wewe Mfalme. Ni shauku ya moyo wangu na shauku ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana kusogea karibu yako na kukaa pamoja nawe, maana ndilo kusudi lako la wokovu kwetu. Basi nalikatimie hilo kupitia neno lako nalo kwenda kusema nasi jioni ya leo. Mungu wangu na Baba yangu, tunatiisha kila nafsi chini ya mkono wako ulio hodari. Tuko tayari kwa ajili ya kusikia kutoka katika madhabahu yako. Roho Mtakatifu, ukasimame katika nafasi yako sasa, ukatufundishe. Katika jina la Yesu Kristo, ukanitumie kama chombo kwa utukufu wako Baba. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako sasa, tayari kwa ajili ya kupokea. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naamini tuko wazima na neema ya Mungu bado inatutosha. Amen. Basi tunakwenda kuendelea na somo letu, bado hatujamaliza. Tumesimama kwenye kipengele cha sheria za Mungu katika utoaji. Tulipoanza eneo hili tujaribu kuangalia misingi ya Mungu katika utoaji, tukaona kabisa kwamba Mungu hatembei na budget ya kibinadamu, bali iko budget ya kimbingu ambayo kanisa linapookolewa ndiyo linahama kutoka kwenye budget ya kibinadamu na kuingia kwenye budget ya kimbingu. Tukaona kwamba mwanadamu ama kanisa tunapofika mahali tumeokoka alafu tukaendelea kujikita kwenye msingi wa budget ya kibinadamu ama ya kidunia, tuliona kwamba hatuwezi kumpendeza Mungu kamwe, kwa sababu siku zote budget ya duniani inasema haiwezekani. Kipimo cha Mungu kwetu katika yale anayoyataka kwetu kwa ajili ya kumtolea, anaposema yeye huwa yeye anatembea katika vile vipimo vyake vya kimbingu kulingana na budget ya kimbingu. Kwa hiyo anapokuja kwetu huwa anajua kwamba inawezekana. Haleluya. Sasa anapotukuta sisi hatuko huko kwenye inawezekana, tuko kwenye haiwezekani, ndipo pale tunaingia kwenye msuguano na yeye na tunafika mahali pa kumkosea. Kamwe tunashindwa, tunakuwa hatuwezi Kutimiza mapenzi ama makusudi yake katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tuliona, nakumbuka tuliangalia kwa undani, tukaona jinsi ambavyo bajeti ya kibinadamu ipo. Yaani hata 1000 mimi najua inatosha kulingana na bajeti ya kimungu, lakini ukiangalia katika bajeti ya kibinadamu 1000 haitoshi kitu. Haleluya. Lakini ile 1000 ukaiweka mahali sahihi, ukawekeza mahali pake yeye panapozungumza kwa lugha ya kimungu ama ya kimbingu, ile 1000 mbele za Mungu haihesabiki kama 1000. Machoni kwako ndio unaona 1000, kwa Mungu sio 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika bajeti za kibinadamu ndio tulisema, tukaona kwamba kuna watu wanalipwa milioni 10 mshahara, wanalipwa milioni 5, wengine mpaka milioni 30. Lakini hata siku moja mtu huyu anayelipwa hela hizo hajasema kwamba ametosheka na hiyo hela. Kwa sababu jinsi anavyoendelea kupanda katika kupata, iwe ni biashara, iwe ni ameajiriwa, iwe ni mwizi. Maana kama ingekuwa basi mtu anatosheka, hata mwizi aliyeiba milioni 100 angeacha. Lakini mbona bado anaendelea kuiba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bajeti ya kibinadamu hata siku moja haiwezi kumtosheleza mwanadamu. Sasa kama kanisa tunahama ama tunapaswa tuhame na kuweza kuingia katika bajeti ya kimungu ili sasa tuweze kutembea na Mungu. Kwa sababu tumeona kwamba Mungu ana bajeti zake za kimbingu ambazo katika bajeti hiyo ya kimbingu ina faida kwetu. Na ziko principles, ziko misingi na misimamo ya kutembea katika bajeti hiyo. Tutaona huko mbele kwa sababu bado tunaendelea. Kwa hiyo tukaona hivyo. Sasa tukasema kwamba inatupasha sisi kuondoka kwenye bajeti ya kibinadamu ili tuweze kuingia katika bajeti ya kimungu. Haleluya. Sasa tukaangalia namna ya kujitoa kama mtu, tukaona kwamba kabla haujaanza kuwaza kwenye kichwa chako kwamba nataka nimtolee Mungu hichi, kwanza lazima uwaze kwenye kichwa chako wewe unajitoaje kwake, kwa sababu wewe ndio hatua ya kwanza. Tunaona kwamba Mungu alikuwa na njia nyingi sana za kuweza kufanya, maana yeye hashindwi na lolote. Alikuwa na njia nyingi ambazo angeweza kufanya na angemkomboa tu mwanadamu, lakini kuna kitu alitaka kutufundisha. Kwa hiyo yeye mwenyewe akasema nitajitoa mimi mwenyewe, yaani nitaingia gharama ya mimi mwenyewe kujitoa ili niweze kumpata yule mtu. Kwa nini aliingia gharama kujitoa yeye mwenyewe? Ili kutengeneza thamani ya kile ambacho amekifanya kwenye maisha yetu. Thamani ya wokovu wetu imetengenezwa ama imepandwa juu ya msingi wa kujitoa. Mungu angeweza hata akatuma malaika akaja. Angeweza akafanya chochote kile ambacho angeweza, kwa sababu hashindi. Lakini kwa sababu aliilipa ile gharama, gharama yake aliyolipa ilitembea katika mahesabu ya kimbingu, sio mahesabu ya kidunia. Kwa sababu katika mahesabu ya kidunia hakuna mtu anaweza fanya hivyo, hakuna. Hakuna mtu anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake, Yesu alisema, lakini yeye anasema alitoa. Kwa hiyo haya ni mahesabu mengine kabisa. Sasa wakati yeye ametembea katika mahesabu ya kimbingu, akaitoa nafsi yake ili atupate sisi, atuingize kwenye ufalme wake, ama niseme atuingize kwenye yani atupatanishe na yeye na kutuungamanisha na nafsi yake. Ilihitajika gharama ambayo ni ya kimbingu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, wacha nianze mstari wa kwanza. Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Hapa anazungumza habari za uumbaji. Mungu alifanya kazi ya uumbaji kwa siku zake 7 pamoja na kupumzika. Yaani siku 6, alafu siku ya 7 akapitia kila kitu alichofanya, kama kuna kosa, kuna nini, kuna upungufu, akaona kila mahali ni perfect. Ile siku ya 7 akawa anakaa anastarehe akiufurahia uumbaji wake. Maana tukizungumza habari za uumbaji, Uumbaji umefananishwa na kitabu ambacho kina cover mbele na nyuma, alafu kina kurasa moja ambayo hiyo kurasa wa kwanza katika system yake ya uumbaji imejaza, alafu kurasa wa pili nayo imejaza, ya tatu, ya nne mpaka ile ya saba. Sasa baada ya Adamu ama mwanadamu kuanguka, kile kitabu cha uumbaji kilikosa thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo ni kama vile Mungu alikichukua akaweka huko, hakutaka kukitazama tena. Ni sawasawa na sisi, hata kiti hapa hichi kiko kikivunjika hapa mguu mmoja, mtu akiona hapa tena, si ndio? Maana hakifai kwa matumizi hayo yaliyokuwa yametengenezewa. Kwa hiyo kiti hicho kitatolewa hapa, kitawekwa huko mahali ambapo hata kikibinuliwa, kikitupwa, kikichafuka, no one cares, hakuna mtu anayejali. Kwa sababu gani? Kimepoteza ile thamani yake kwa matumizi yake, imepoteza. Kwa hiyo kipo, ukikiona, ukikitaja utasema ni kiti, lakini uthamani wa kiti hicho unatokana na matumizi yake. Amin. Kinaposhindwa kufanya kazi yake, basi hakina thamani. Haleluya. Mungu akaangalia uumbaji wake, akaona we, akatupa huko nyuma. Ndipo malaika akasema, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Kwa nini walikuwa wanauliza? Kwa sababu Mungu hakuumba kwa sababu ya kitu chengine chochote, bali aliumba kwa sababu yake. Na kila kitu alichokiumba na akakifanya kwa siku hizo sita, alikuwa amekielekeza katika matumizi yake yeye. Amen. Na wewe unajenga nyumba, kwani unamjengea nani? Si unajenga kwa matumizi yako? Unajenga nyumba kulingana na matumizi unayoyataka wewe. Nina familia, nataka nyumba ya bedroom 3 ili kutosheleze wewe. Unaitengeneza kwa jinsi ambavyo unataka wewe. Ni gari unanunua gari ambayo unaona inaweza ikakuwezesha wewe kuitumia ama kwa matumizi yako wewe ikakufaa. Ndio maana kuna wanaonunua baiskeli, kuna wanaonunua pikipiki, kuna wanaonunua magari, na baiskeli zenyewe ziko za aina nyingi, na pikipiki pia ziko za aina nyingi. Kuna pikipiki ambazo haziwezi kwenda mwendo mrefu, kuna pikipiki ambazo zinaharibika haraka, na kuna pikipiki ambazo zinakaa, na magari hali kadhalika. Ziko gari ambazo zina shida zake, na ziko gari ambazo ni nzuri, zina uwezo wa kumwezesha mtu kwa matumizi yake anayoyataka na kwa gharama nafuu. Sasa Mungu alipoingia kwenye utendaji wake wa uumbaji, vyote alivyovifanya alikuwa amevifanya kwa makusudi yake. Na hapo sasa alikuwa anatoa, akatengeneza kila kitu, akakitazama, akaona kinafaa kwa matumizi yake. Lakini baada ya utengano ulipotokea, ndipo sasa malaika anasema na kuuliza, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Kwa sababu baada ya anguko la mwanadamu, kitabu kile kilifungwa na kikawekewa siri. Yaani siri ina maana kwamba kuna siri, hata watu wanasafirishaga mizigo kwenye malori inapotoka kule port, wakishakagua kila kitu, wakishatengeneza zile documentation zote, wanafunga mbele ya custom officers na watu wa TRA kulingana na mzigo na hela iliyolipiwa, inafungwa, alafu inawekwa siri kwamba hakuna mtu anaweza akafungua njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Ili ule mzigo uweze kufika kwa muhusika salama. Sasa Mungu baada ya anguko la mwanadamu, kitabu cha uumbaji kikafungwa. Maana yake nini? Mungu hakuwa na uwezo wa kutumia tena kilichomo ule ndani. Pamoja na kwamba alikuwa amekithaminisha akakifanya kwa ajili yake, lakini kilipoteza thamani ya matumizi yake mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akafunga, weka siri, tupa huko. Sasa ile shauku ya Mungu ya uumbaji ikapotea. Ikawa sasa yaani ni kama vile unasema mimi najenga nyumba yangu, Desemba nahamia na nini na nini na nini, unashangaa kesho unakuja mvua imenyesha, mafuriko yamekuwepo, nyumba imesukuliwa na maji. Ile shauku ya moyo wako na matamanio ya moyo wako kwa ajili ya nyumba hiyo inapotea. Kinachobaki na mtu huyu nini? Huzuni, si ndio? Maana sasa akiangalia ile gharama ambayo ameitumia kwa ajili ya ujenzi ule, kwanza ataitoa wapi tena? Atafanyaje? Kwa hiyo akawa amebaki na huzuni. Sasa Mungu alitangaza, siku zote tunasema hapa, alitangaza mpango wa ukombozi tangu pale mwanzo, lakini pamoja na kutangaza mpango ule wa ukombozi, haikumpa Mungu kukaa na furaha, kwa sababu alikaa muda wote huu akiwa kwenye huzuni, kwa sababu matumizi ya vitu ambavyo alivifanya, alitaka avitumie na akawa hawezi kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu alikaa kwenye box katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali katika uumbaji wake alimwandalia mwanadamu bustani ya Eden ambaye yeye na mwanadamu wakae pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa na mazingira ambayo yalikuwa yanamfanya Mungu anakosa ile furaha. Baada ya lile anguko la mwanadamu kulitokea kama bonde. Ufa ulitokea mahali pale, kukawa na utengano ambapo mwanadamu hakuwa hawezi sasa kumsogelea Mungu kama ilivyokuwa katika kusudi lake Mungu, na Mungu hawezi kumsogelea mwanadamu kama ilivyokuwa katika kusudi lake, kama jinsi alivyokuwa amepanga. Kwa hiyo hapa akawa wanatafuta malaika mbinguni, maana yake wamekaa na Mungu, wale ni viumbe wa mbinguni, wameishi na Mungu miaka yote, wanaijua furaha ya Mungu kwa mwanadamu. Wanajua ni jinsi gani Mungu alipoteza furaha yake wakati Lusiferi alipokuwa amemwasi. Amen. Tutakuja kujifunza na hilo pia. Kwa hiyo wameiona ile huzuni ya Mungu wakati ule wa Lusiferi. Mungu alikuja kuanza kupata furaha wakati wa uumbaji. Alafu anashangaa ghafla baada ya uumbaji tu tena huzuni inarudi, kwa sababu kinafanyika kile kile ambacho kilifanyika. Maanake baada ya Lusiferi kutaka kukaa kwenye nafasi ya Mungu ndipo kulitokea utengano, wakampiga wakamshusha huko. Hata hivyo alipomuumba mwanadamu na kutengeneza makao yake ambayo yeye Mungu angekaa pamoja na mwanadamu, ikashindikana tena kukaa naye. Haleluya. Ndio maana Yesu alipokuja nilisema akaja kwa jina la Emmanuel, kwamba Mungu pamoja nasi, kwamba anarudisha ule mpango wake wa mwanzo, kwamba hilo ndio lilikuwa kusudi lake la kukaa na mwanadamu. Kwa hiyo wewe uliye hapo ukifikiri kwamba wokovu ni dini, wokovu sio dini. Wokovu ni mpango wa Mungu tena ulio na nguvu ya umilele ndani yake, ambaye Mungu alikuwa ameifanya tangu alipoanza kuumba. Malaika anapiga kelele kwamba nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri yake? Kwa sababu hakuna, yani kitabu cha uumbaji hakiwezi kufunguliwa na kiumbe awaye yoyote isipokuwa muumbaji mwenyewe. Haleluya. Na ndio maana nikasema juu ya wokovu, nikasema kwamba ule msingi ambaye Mungu aliuweka wa mwanzo kwenye uumbaji wake ndio msingi huo huo wokovu tumesimama juu yake, kwamba hakuna tofauti, hakuna msingi mwingine ambao uliosimamishwa tena na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliyehusika na kumfanya mwanadamu alikuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja kuwafundisha mtaelewa. Alikuwa ni Yesu ndiye aliyehusika, nafsi ya pili ya Mungu ndiye aliyehusika. Aliyehusika kumtupa shetani ni nuru ambaye ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ndo alihusika na Mikaeli, lile jeshi la amiri jeshi mkuu Mikaeli na jeshi lake ndio walimtandika Lusiferi na kumfukuza katika mbingu wakamtupa. Sasa huyo huyo Yesu anarudi katika wokovu kama nuru. Haleluya. Anakuja tena kuiangazia ulimwengu ili ulimwengu uweze kurudi na kukaa katika ile nafasi ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake tangu wakati wa uumbaji. Malaika anapiga kelele hapa, ni nani anayestahili? Kutaka kuthibitisha kwamba Yesu hakutokea kwamba alikuwa hayupo ndipo akaja akazaliwa, kwamba ni mbegu iliwekwa. Ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwepo tangu wakati wa uumbaji. Kwa hiyo ilibidi Mungu aweze kushuka na kukutana na mwanadamu na kuihukumu dhambi. Alipaswa avae mwili, kwa sababu mwili ndio ulifanya nini? Ndio uliingia kwenye dhambi, ndipo aweze kuihukumu, kwa sababu Mungu kama Mungu aliye mtakatifu na Mungu Roho asingeweza kuihukumu dhambi kwa jinsi ile. Na kuihukumu dhambi kwa namna gani? Kwamba hakuwa anaihukumu dhambi kama vile atakavyoihukumu siku ya mwisho, bali alikuwa anaihukumu dhambi kwa maana ya kuvunja ile nguvu ya dhambi ambayo ilipata ama ilimea mzizi pale bustani ya Eden baada ya laana ile ya ardhi. Kwa hiyo dhambi ikamea mizizi, na ilipomea mizizi sasa Mungu anakuja kuivunja kwa nafsi yake ya pili ambapo ni Yesu Kristo, ili sasa tukae na yeye hapa duniani kama alivyokuwa amekusudia. Alimuumba mwanadamu akae na yeye hapa duniani. Haleluya. Hiyo utaona kama ni hekaya za Abunuwasi, lakini hiyo ndio halisi na ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ulikuwa mpango kamili wa Mungu. Sasa malaika huyu anapiga kelele kwa sababu haonekani atakayeweza kufanya kazi hiyo. Akasema, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 5. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Na nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake. Yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa sasa Yesu ndio anasimama kukifungua kitabu kile na mihuri yake saba. Yeye sasa ndio anainuka. Kitabu hicho kilikuwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba uumbaji, ule mpango wa Mungu katika kumuumba mwanadamu, mwanadamu kule katika mwanzo alikuwa anakaa mkono wa Mungu wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hatua